Mkuu wa Mkoa wa Mtwara ameagiza kukamatwa kwa mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba Bakari Njunju akituhumiwa kufanya makubaliano ya kukopa vifaa vya ujenzi vya thamani ya shilingi milioni 34 vya ukarabati wa shule bila ya kumshirikisha mkurugenzi. Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ametoa amri hiyo kwenye mkutano wa hadhara wa kupokea kero za wananchi, huku akitoa majuma 2 kwa benki na taasisi zilizokata fedha za kuwalipa wachukuzi wa korosho wazirudishe mara moja. John Kasembe anatueleza.
Mapema katika mkutano wa hadhara, wananchi wilayani Tandahimba wakafikisha vilio vyao mbele ya mkuu huyo wa mkoa pamoja na mzabuni aliyeshiriki kusambaza vifaa hivyo alijitokeza mbele na kuanika madai yake.
Ni jumla ambalo ninayodai kwenye halmashauri ya Tandahimba ni milioni 34,769,000.
Utaratibu wa wewe kujiamulia kwenda ukachukue vifaa vya thamani hiyo na ukavitumie kwenye jengo hilo bila mkurugenzi wako kujua na ambaye yuko hapa, ndio naliuliza, ni utaratibu huo?
Sio kwa maandishi.
Ha?
Alinituma.
Alikutuma uchukue nini na nini?
Katika ujio ule wa Mwenge kulikuwa na bajeti ya 2017-18 kwa ajili ya ujenzi majengo mbalimbali kwenye shule ya ufundi Matogoro yenye gharama ya milioni 65, lakini madiwani waliidhinisha milioni 40. Katika utendaji wa ule kazi na ule tulikuwa na hatua fulani ifike ile majengo ya Mwenge, tukaona kuna vifaa ambavyo haviwezi kukizi kutimia milioni hadi kukamilisha.
Kweli injinia ulimtuma ukumtuma?
Ili asikumtuma.
Masaa 24 mtu wa PCCB huko hapa.
Aidha, mkuu huyo pia akaagiza taasisi za fedha zilizochukua fedha za wachukuzi kurudishwa ndani ya wiki 2.
Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao hawajalipwa na kilo 3,500. Nimeuza korosho mwezi wa 10 tarehe 6 mpaka hivi leo sijapata malipo. Nimefanyiwa uhakiki mara uhakiki, haki zangu hizo hapo sijazipata. Tatizo liko wapi?
Na watoto wawili tena ni wadogo sana, ndani hamna chakula, naishi nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anahitaji pango, kazi nimefanya sijapata pesa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, je, unatusaidiaje juu ya swala hili?
Pesa iliyotolewa na serikali ilipaswa kwanza itumike kwa matumizi hayo, kuwalipa vijana ujira wao. Sasa vyama vyote vya msingi na benki zinazohusika kutoa mikopo, kama mmetumia pesa hiyo kwa mikopo, kuanzia leo unaposema lipeni hiyo pesa kwenye vyama vya msingi vikalipe ujira kwanza. Mikopo yenu kaeni na vyama vya msingi mjue mtaipataje.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara anafanya ziara yake na kuongea na wananchi, lengo ni kuibua changamoto na kuzitatua. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.